Ishu ya corona ambayo ndio naona imetikisa tikisa kule, sawa sawa eh? Kuna ishu ya corona. Wangapi tumeshachanja tayari jamani? Bado eh? Wangapi tumeshachanja tayari? Hamna. Waliochanja jamani, mikono juu. Sawa sawa. Naomba mnisikize kwa makini sana wananchi wa jimbo la Kawe. Mheshimiwa Rais aliunda kamati. Hii kamati ilikuwa ya kuchunguza kuona msimamo wa taifa letu kuhusiana na corona virus. Na hii kamati ikaja na utaratibu ambao ilipendekeza mambo kadha wa kadha. Kati ya mambo iliyopendekeza, mojawapo kwenye yale mapendekezo yake, ukurasa wa 3 kipande cha 4b, ilisema kwamba wananchi wahamasishwe, waelewe, ili wananchi wachague kuchanja ama la. Kwa hiyo chanjo hii ndugu zangu ni hiari. Narudia tena, chanjo hii ni nini? Ni hiari. Asipatikane mtu wa kubeba mzobe mzobe kama msukule na kukwambia kwamba lazima udungwe. Hapana. Chanjo hii ni nini? Hiari. Hebu sema hiari. Mbona usemi? Sema hiari. Sijasikia sauti ya Kawe. Hiari. Sasa hiari maana yake ni nini? Hiari maana yake ni kwamba anayetaka kuchanja chanja, asiyetaka kuchanja acha. Wale wanaochanja wasiwaone wale ambao hawachanji kwamba ni adui zao, na wale wasiochanja wasiwaone kwamba wale wanaochanja ni adui zao. Ni chanjo ya nini? Ya hiari. Sasa jamani, wangapi mmenielewa? Nimesema ni chanjo ya nini? Hebu rudia kwa sauti kubwa. Chanjo ya hiari. Asipatikane mtu wa kubeba mzobe mzobe na kukwambia kwamba nakudunga. Hapana, mwambie ni hiari. Anayetaka sawa sawa, asiyetaka sawa sawa. Serikali imeweka nini? Hiari. Mimi kwenye hiari hiyo nakushauri mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana kushauri, kula matunda. Matunda kama machungwa, matunda kama maembe, matunda kama mapera yana vitamin C, yanakusaidia sana kukukinga wewe. Unapokula matunda ya kutosha tena na tena tena na tena, utakuwa na kinga ya mwili iliyo imara sana. Kwa hiyo huna haja ya kuwa na wasiwasi. Jambo la pili la muhimu sana kwa watu wangu, jambo la pili ni kujifunza kufanya mazoezi. Unapokuwa na mazoezi ya kutosha, huyu bwana corona anakaa mbali na wewe. Fanya mazoezi asubuhi, kimbia kimbia. Hii inasaidia sana kuondoa tatizo la ugonjwa. Jambo la tatu, tusiogopeshane. Hapana kutishana. Kuna watu wanawatisha watu kana kwamba unafariki kesho. Hafariki mtu hapo. Tusitishane, sawa sawa eh? Usikubali vitisho, au nakufa nakufa nakufa. Hapana. Kisayansi, unapoogopa ile immunity ya mwili inashuka. Unapokuwa na woga, una wasiwasi. Mungu ametuwekea ndani ya miili yetu kinga, ambayo kinga hiyo imewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ameiweka ndani ya miili yetu. Sasa kinga hiyo unapoogopeshwa inashuka chini. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuogopesha, huyo ndio adui wa Mwenyezi Mungu na ni adui wa afya yako. Kataa kuogopa kabisa kabisa. Sawa sawa. Jambo la nne, usijiandae kuugua. Usijiandae kufanya nini? Kuugua. Hii maana yake ni nini? Unapoamka asubuhi usianze kujikagua kagua, mbona kifua kimekaba, sio yenyewe lakini hii. Alafu unakohoa kidogo, itakuwa yenyewe. Hapana, hapo najiandaa kuugua. Hata kabla corona hajaja tulikuwa tunakohoa.
Tulikuwa tunapata mafua, kifua kilikuwa kinauma. Kwa hiyo usijiandae kuugua, sawa sawa eh? Usijiandae kuugua, sawa sawa jamani eh? Kwamba unaona labda kifua kinauma unasema ni yenyewe. Hapana, ni maisha ya kawaida. Jambo la tano, kujifunza kumwomba Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo baba wa afya zote. Kwa Waislamu tumuombe Mwenyezi Mungu kwa imani zetu, tusome dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa Wakristo tuliitie jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo mfalme wetu. Kila mtu kwa dini yake. Wasio na Mungu na nyie ombeni ng'ombe, punda, nini, ili mradi kila mtu aombe. Sawa sawa eh? Tuombe Mungu, tumwamini Mungu na tujifunze kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumwombee, tumsaidie ili aongoze taifa letu tufike mahala pazuri. Ndugu zangu, niwaambie jambo. Jambo la sita, tufanye kazi. Tutakapoacha kufanya kazi, nchi yetu itaharibikiwa. Tutabaki ndani, tutaogopa corona, tutaogopa kuambukizwa. Matokeo yake uchumi wa nchi utaanza kushuka. Tutashindwa kulipa kodi, tutashindwa kujenga hospitali, tutashindwa kujenga mabarabara, tutashindwa kujenga zahanati kwa sababu ya kuogopa. Tutoke tukafanye kazi, tujenge taifa letu. Tusiogope yeye auae mwili peke yake, bali tumwogopeni yeye mwenye uwezo wa kuua mwili na roho katika jehanamu. Ndugu zangu wa jimbo la Kawe, mabaya hayatawapata nyie. Bahati nzuri jimbo la Kawe mlipata mbunge ambaye anaweza kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe nawaombea hafi mtu Kawe hapa kwa corona kwa jina la Yesu. Narudia tena, mimi mwenyewe nawaombea hafi mtoto wala paka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafi yeyote kwenye jimbo la Kawe wala paka wa Kawe hafi kwa jina la Yesu. Kwa nini? Wale watu wanaomtumaini Mungu, Mungu anawasaidia, Mungu anawaongoza, Mungu anawasimamia. Sawa sawa eh? Kwa hiyo
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.